Stahili Bwana, unaweza Bwana, hata ili Bwana, unaweza Bwana, hata ili Bwana, unaweza Bwana. Tangu niokoke Bwana, naona kama sijaokoka, maana waokovu wenzangu naona wanafanikiwa. Ni nini lilitendeka kwa maisha yangu nikaishi maisha ya mateso? Kuna watu mbeleni ulikuwa unaishi vizuri sana, lakini wakati unaona uko serious mbele za Bwana, ndio mambo inaharibika. Kumbuka nyuma yako kuna watu wanakungojea. Nyuma yako kuna ndugu zako. Nyuma yako kuna mama yako, kuna ndugu yako. Ndugu yako anakungojea, anasikia uko Nairobi. Anakupigia simu anakuambia tumelala njaa, kumbuka utukumbuke. Na wewe unaomba Mungu, ikiwezekana, kumbuka maisha yangu tu, hata nipate fare ya kuenda kanisani. Bwana amenituma, ameniambia kuna mahali paliharibika, lakini anatengeneza. Kuna mahali palienda vibaya, lakini ako tayari. Ukinyenyekea tu, ufungue moyo wako, Bwana ako tayari. Lazima moyo wako uwe na shukurani. Moyo wako uiname kwa Bwana, umwambie nilikuwa hapa last Sunday nikikutafuta. Oi Bwana, mbona haukuonekana? Ni makosa gani nilifanya? Ni wapi nimepitia? Ni kitu gani nilifanya ambayo wengine hawakufanya? Naye ni mwenye neema, atakukumbuka.
Naomba usiwe mteja, shida zimekuwa mingi. Pokea simu yangu, nikueleze Yesu.
Twaomba tu,
Naomba usiwe mteja, shida zimekuwa mingi. Pokea simu yangu, nikueleze Yesu.
Yesu twaomba,
Naomba usiwe mteja, shida zimekuwa mingi. Pokea simu yangu, nikueleze Yesu.
naomba
Naomba usiwe mteja, shida zimekuwa mingi. Pokea simu yangu, nikueleze Yesu.
Yesu twaomba.
Naomba usiwe mteja, shida zimekuwa mingi. Pokea simu yangu, nikueleze Yesu.
Oh yes!
Shala.
Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada kuu ya kukalisha baraka kwa nyumba yako itakayofanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House.
Mapepo yataanza kutoka ndani ya watu. Uchawi utaanza kutoka ndani ya watu. Tuma itaanza kupona immediately. Kansa itaanza kupona. Ukimwi utaanza kuyeyuka. Mapepo yataanza kupiga nduru. Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto tetemeko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho, naachilia bunduki. Out. Come out. Yeah? Ati nini? Wendi. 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 Fungua mguu yake, fungua mguu yake. Fungua mguu wa shetani. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Yeah?
Siendi.
Wendi.
Lazima akufe.
Wendi. Tarehe 8 ambayo ni Sunday inakuja, tutakuwa na ibada ya kukalisha baraka. Ndio watu watapita kwa hii madhabahu. Chochote kwako kimekwama 2025, hakitakwama 2026. Itakuwa ibada ya kupita kwa madhabahu, na itakuwa ni ibada ya kukalisha mwaka, ibada ya kukalisha pesa, ibada ya kukalisha maisha, ibada ya kukalisha ndoa, ibada ya kukalisha mambo mazuri. My brother and my sister, jipe moyo kwa sababu neema imefika. Utakaa kwa baraka zako, utakaa kwa gari yako, utakaa kwa ndege yako, utakaa kwa promotion yako, utakaa kwa maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tarehe 8 utapita hapa kwa madhabahu na utakaa kwa maisha yako. Utapita hapa kwa madhabahu na utakaa kwa maisha yako, utakaa kwa ndoa yako, utakaa na watoto wako, utakaa na your brother, utakaa na pesa zako. Pesa ikai kwa mfuko, pesa itakaa kwa maisha yako in the name of Jesus.
Ndugu yetu anauza shamba Ameuza 2.5.
Ndugu yenu, shamba yenu.
Yeah. Yeah.
Aha.
Na itakikani iuzwe.
Yes.
Ametutupia magonjwa, death, not to prosper, and hataki twende hata nyumbani.
Okay. Na ndiye anauza shamba.
Ndiyo chief. Yeah, akificha.
Mama yenu na baba wako.
You know.
Okay, ni ndugu yenu peke yake.
Yeah.
Ndiye anauza shamba.
Yeah. Ameoa our two sisters.
Sisters. Ni ndio ndugu peke yake.
Yeah, we are nine. Anataka kuoa the that one. Sasa yule mkubwa, yeye alioleka kitambo.
Yes.
Hataki our education to help us, our anything.
Anataka ku make sure paralyze abaki.
We paralyze. Yeah.
So muna seek advice na promotion from God.
Yeah. Tunataka hii madhabahu, hiyo pesa, huyu anauza arudishe hiyo pesa juu ya hii madhabahu.
Yes.
Niliambia, I want to know the God I serve is a faithful God.
Thank you.
I've suffered a lot.
Yes.
Hata pesa ya hii month unasema tukalishe.
Yes.
I don't have anything.
Yes.
Magonjwa nini, and I'm fed up. Sasa vile alijua tunaenda huko, I can't talk.
Yes.
My chest is paining. Yeah, we need mercy from God.
Don't worry.
Yeah.
Mungu ataingia katikati.
Enough is enough.
Yes.
Yeah.
Mungu atawasaidia. Are you married?
No.
Okay. Na sister?
Hatuna ndoa.
Hamuna nyota ya ndoa.
Hata wale walioleka hakuna anything. Yule sister alikufa last time, aliacha 3 kids.
Yes. Alikuwa ana bwana.
Alikuwa na bwana akatoroka.
Na wewe hujaolewa.
Bado hatuna mimi nimepita.
Na huyu hajaolewa. How old are you?
Yeah.
So ile kitu tutafanya, mumekuja ku seek power from God.
Yeah, kabisa.
Madhabahu haya, angalieni madhabahu. Vile mumeangalia madhabahu, ndivyo mtaangalia ushindi wenu kwa macho ikija kwenu.
Yeah. Alafu akafunga all the accounts of our mom.
Yes.
It's almost 10 years.
Yes.
Tuna account ya Bank of Africa.
Yes.
We have account in the Equity.
Na iko na pesa.
Yeah, tutaileta hapa.
Yes.
Yeah.
Wacha Mungu aingilie katikati.
Yeah.
Mungu atawapanguza machozi.
Yeah.
Natuma malaika na nguvu zake.
Amen.
Natuma masikizano na njia ipatikane.
Yeah. Yeah.
Kila mtoto apate haki yake.
Yeah. Yeah.
Nasimamisha kifo kwenu na nafungua ndoa na maisha mazuri.
Amen. Amen.
Pesa sije, ndoa ikuje, watoto wakae sawa.
Amen.
Weka mikono hapo. Baba Mtakatifu wa Israeli, natumia power uliyonipa ku make free watu hawa. Now Baba, naomba nguvu zako nyingi kutoka mbinguni siwaangukie sasa. Wapatie nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda.
Oh my God.
Let power come down.
Oh my God. Have mercy on us, oh my Father.
Mungu awainue na Mungu awapandishe.
Enough is enough. Enough is enough.
Neema ya Bwana iwe kwenu.
Oh, yes.
Bwana awatendee wema.
Oh, yes.
Ninawabariki.
Yes.
Natamka baraka kama kuhani ya kwamba hakuna kitu kitaenda vibaya.
Oh, yes.
In Jesus name.
Hivyo ni sahihi kutoa malimbuko yetu ya mwezi wa kwanza na kupanda mbegu kwa Mungu wetu. Tumehakikishiwa katika maandiko kuwa atasababisha baraka zake zikae majumbani kwetu.
Maandiko inasema kitabu cha Ezekieli, chochote cha kwanza kalisha kwa nyumba ya Bwana, ili naye Bwana akalishe baraka kwako hiyo mwaka. Huwa naongoza watu kila mwaka Januari, chochote unapata lete mikononi mwa Bwana, lete ukalishe baraka. Usikule chochote unapata Januari. Lakini wewe ukielezwa, wengine ni waaminifu, wanakujanga na payslip. Payslip. Tena napatanga hiyo dhabihu yao wameweka kwa bahasha na payslip wamefunga. Kifungua unaona enyewe mshahara yake ilikuwa 30K, yote unahesabu ni 30K. Amen. Na mimi sikulangi, na mimi napelekanga yote Januari yote, sadaka yoyote, hakuna mtu hesabu na hakuna mtu utoa, yote huwa nakusanya pamoja na yako, na mimi napeleka. That's why hii ministry ni strong. That's why ministry, hata the way tumetingishwa, the way tumetukanwa, the way tumepigwa, we are still strong.
Ikiwa ni lazima uinuke kifedha na kufanikiwa kimaendeleo mwaka huu, lazima uheshimu kanuni ya matunda ya kwanza, maana Biblia inasema katika Ezekieli 44:30, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote vitakuwa vya makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kuleta baraka juu ya nyumba yako.
Nilikuwa nafanya na NGO na tulikuwa tumehandover kila kitu, lakini ukaniambia kazi unaiona na nitarudi.
Yes. Yes. Aha.
So nimerudi na Hiyo contract ikawa imebackdatiwa for date 15 mwezi wa November.
Aha. Yaani wewe ukaitwa hizo siku ni kama ulikuwa tu leave.
Yeah.
Yeah.
So hii mshahara ni ya mwezi moja na nusu. Hii mwezi ya December na November nusu.
So ukaamua ulete yote.
Nilikuwa nimeamua hivyo, nikipata hiyo kazi mshahara wa kwanza sikuli hata ndururu.
Amen.
Amen.
Hey, mzee, Mungu awabariki sana ukiwa na bibi yako.
Amen. Amen.
Mumeanza vizuri.
Na nashukuru Mungu kwa yale amenisaidia, because baadaye kukawa na vita, napigwa kazini, lakini mwenye alinipiga alienda nikabaki. Kwa hivyo hii madhabahu iko na Mungu, maana nimelearn vitu mingi, nimepewa title kazini, nimekaa kiwango si changu. Ukiangalia masomo yangu huwezi sema, lakini ile kazi nafanya si ya masomo, ni ya Roho Mtakatifu. Amenisaidia, amenifundisha, na ni kupitia tu hii madhabahu. Kisungu sikuwa najua, nikajua.
Kizungu. Kasioki, join your wife please, musalimie. Hata bwana yake ameng'ara sana sana sana.
Makofi mazuri wakati mzee anakuja mbele.
Sana sana sana.
Hey!
Hey, Yesu makofi.
Hallelujah.
Wow.
Tushangilie Yesu.
Hallelujah.
Ya mwisho tulikuwa hata kupata chakula ni shida, lakini vile tumekuwa kwa hii madhabahu tunachagua kile tunakula. Hatukuli tu juu iko, maana Mungu ametusaidia.
Ya nini? Ya?
Nimetumiwa na mzee kutoka ng'ambo nitumie. Lakini nikaona hii pesa anatuma anaongelea vibaya.
Umetumiwa hii pesa na mzee?
Akiwa ng'ambo.
Bwana yako ama boyfriend?
Bwana yangu.
O ni bwana yako? Ukaona ukate kidogo niletee.
Hii ni yote alituma. Sasa kuna siku alituma pesa pale kwa namba. Akaongea vibaya ile 1850.
Alienda ng'ambo kufanya nini?
Alienda hii mwaka last year ile ibada ilikuwa ya matunda na maji.
O ile nilifanya ya matunda na maji ndio ilimpeleka ng'ambo.
Ndio alienda nikampa hiyo maji na matunda akakula akafurahi. Ilikuwa inakuja na delay tu, hakuna kwenda.
Inakuja ina delay. So after kwenda ameanza kuwa na kichwa ngumu.
Kasa kwa kichwa kubwa.
Eh? Ai. Ametumiwa hii pesa na ameamua hii pesa yote naye alete kanisani kwa sababu anaona ni kidogo, haitoshi mahitaji yako.
Haitoshi.
Kwa hivyo umeleta hii ishara ya kwamba pesa itumwe mingi.
Aongeze, abadilike, ajue Mungu ni nani. Mungu ndio kila kitu.
Nawe sawa. Na mimi naekelea hii pesa vimbo hii. Hii pesa nitaiweka kwa sanduku la agano na hii vimbo italala hapo siku 3. Na huyu mzee ikifika Thursday atatuma pesa zingine.
Amen.
Sawa? Thank you. Mungu akuhifadhi mama na akupe roho kubwa. Asante kwa roho yako ya kufanya hii kazi. Amen.
Ni kweli tumesoma, tuna ujuzi, tunafanya kazi kwa bidii na tunapata faida au tunalipwa mishahara, lakini bado ukweli unabaki pale pale kwamba chanzo cha haya yote ni Mungu tunayemwamini. Ni wangapi wana vigezo kuliko wewe na hawana kazi?
Na wote hamna kazi.
Na kazi ndoa hakuna. Mwenye aliolewa wa kwanza alitoka na watoto, wa pili pia
Na wote mumesoma.
Juzi naye pia brother yangu pia wakapata na bibi yake wote.
Brother yako amesoma. Yaani nyinyi wote mumesoma, mko na degree lakini nothing inatendeka.
Kuna umaskini kwa familia, maidani hana job kwa sasa, ni kung'ang'ana.
Huwezi kufanikiwa bila kuwa na madhabahu inayokuongoza rohoni. Inawezekana familia au ukoo wako umeshikiliwa na mfumo wa madhabahu za kichawi. Ndiyo maana kuugua kunafanana, ndiyo maana matatizo ya ukoo wako yanafanana, kusoma kunafanana, kwenye ndoa kunafanana, kuugua kunafanana, kufanikiwa kunafanana, kwa sababu ya madhabahu. Kwenye maandiko, madhabahu za giza zinabomolewa. Kutoka 34:13, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguvu zao na kuyakatakata maashera yao. Inua madhabahu ya Mungu kwa kuvunja madhabahu yanayokutesa. Mungu ako na nguvu sana.
Ninatabiri kwa jina la Yesu, uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu, Bwana akubariki, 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 Bwana akubariki. Pokea!
Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyenilaani amekufa.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili. Nabii wa Mungu atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu, ukimtolea Mungu matunda yako ya mwezi wa kwanza. Pia atakukabidhi mafuta ya upako yenye nguvu za kupambana na madhabahu ya ukoo, maana hiyo madhabahu imefunga maisha ya wengi. Wako mjini ila wanaota wako ushago, kama wako kazini au kwa ndoa huwa inavunjika. Sababu ni hiyo madhabahu ya ukoo. Wengine wanaota misiba kila mara iko nyumbani kwao, baada ya muda mdogo tu anakufa. Familia zingine ziko na matatizo inayofanana.
Kuacha mwanaume kwa nini? Wewe mwenyewe unataka kuachwa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hebu mkumbatie. Kwanza hiyo roho iondoke. Mkumbatie vizuri, shika vizuri. Unakumbatia aje? Good. Asante. Mama, what happened? Nini inatendeka unasikia kwenda?
Siwezi eleza sababu nakaanga tu hivi nasikia nitoke nikae peke yangu.
Unajua shida ya huyu si yeye. Shida inatoka kwenu. Mahali umesaliwa. Mahali umesaliwa kwamba usije ukafaulu.
Operesheni hii ya kuvunja madhabahu ya ukoo na kukalisha baraka kwa nyumba yako itafanyika Jumapili hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikit, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.